Jambo mtazamaji na karibu katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa hii leo ni Jumanne Aprili 28. Tunaanza kama kawaida na magazeti ya michezo, ila kwa leo tuna moja tu la michezo, kwa hivyo ni Mwanaspoti. Habari kuu hapa katika Mwanaspoti ni kwamba mtasubiri sana. Alafu kuna habari picha ambayo tunamuona Hamisi Tambwe akiwa na mpira wake baada ya kupata hat-trick nyingine. Katika ukurasa huo huo, Simba yaijibu Yanga kiaina, Kibaden afichua. Yanga yaleta kifaa cha Blackburn, ikiwa ni katika ukurasa wa tatu. Na tukiingia ndani katika ukurasa wa pili, habari ni hiyo hiyo kwamba ni kusherekea ushindi wa Yanga hapo jana, na kichwa cha habari ni kwamba mtasubiri sana. Simba yaamua kujibu Yanga kiaina, na katika dakika 90 Chambua anasema Tambwe anajua nyie acheni. Kibaden naye anasema Simba wamechelewa kuamka. Tano tu za jihakikishia ligi msimu ujao. Katika ukurasa wa tatu, vijana watoana jasho kwenye tenis Arusha, na Shaman afichua ya moyoni. Achezea ushindi wewe, ndio habari picha tunaiona ikiwa ni wachezaji wa timu ya Prisons ya Mbeya wakishangilia moja ya mabao yao wakati wakizamisha Mgambo JKT katika pambano la Ligi Kuu Bara lililochezwa juzi Jumapili kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Yanga yashusha kifaa cha Rovers na Azam FC yalia na Mbeya City. Ni kwamba striker wa Azam FC Didier Kavumbagu amesema sare waliotoka na Mbeya City ndio iliyotibua sherehe yao ya ubingwa msimu huu, lakini wamekubali kuiachia Yanga na kujipanga kwa ajili ya msimu ujao. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, ambapo hapa ni kwamba mtajibeba msimu huu mtamu Chelsea, na hapa anaonekana ni Eden Hazard, japo hakuna caption yoyote inayozungumzia, anaonekana na kombe hili ambapo nafikiri ni tuzo ya kuonyesha kwamba ndio mchezaji bora wa barani wa nchini Uingereza. Kwani hapa wanasema mtajibeba mwaka huu ndiyo kauli anayeweza kusema Chelsea ya Jose Mourinho baada ya Jumapili kutoka suluhu na Arsenal. Nyota wake aliyemtangaza ana thamani kubwa duniani ni Eden Hazard, akapata tuzo ya wanasoka wa kulipwa England. Nafikiri hizi habari kidogo hapa zimechanganya changanya. Tukiingia katika gazeti la Nipashe ni kwamba habari kuu hapa ni mgomo mzito wa nukia. Mabasi yote ya abiria yapanga kugoma nchi nzima. Ikulu wanasema Kikwete atasaini miswada inayolalamikiwa, na Ukawa wajipanga kuimarisha nguvu. Tukiingia katika ukurasa wa pili ni kwamba polisi wawapiga mabomu wanachuo, na ofisi RAS yapata hati yenye mashaka. Na habari nyingine ni kwamba Ikulu yakana njama za kumdhuru Dr. Mengi, na Farijala afungwa tena kesi ya EPA. Kuna habari picha ambapo tunaona waombolezaji, ni baadhi ya waombolezaji wakiwa nyumbani kwa marehemu Brigedia Jenerali Hashim Mbita Chang'ombe jijini Dar es Salaam jana. Brigedia Mbita alifariki juzi katika hospitali ya Lugalo jijini Dar es Salaam. Raia wa Ugiriki matatani Dar es Salaam, na serikali kuimarisha ofisi ya takwimu asema Pinda. Katika ukurasa wa 4, habari kuu hapa ni wadau kujadili miswada tishio, na BVR nyingine 1600 zapokelewa nchini. Na nukuu hapa ni kwamba tutaendelea kutoa ratiba kwa kadri tunavyopata vifaa. Brigedia Jenerali Mbita kuzikwa kesho. Ni mwili wa Brigedia General mstaafu Hashim Mbita Unatarajiwa kuzikwa kesho kwenye makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Katika ukurasa wa 5, mgomo mzito wa nukia. Hii ni habari ambayo inatoka ukurasa wa kwanza. Na Ukawa wajipanga kuimarisha nguvu. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe ambapo habari kuu hapa ni yametimia. Goran asema raundi ya kwanza imetuharibia, na katika habari picha ni shujaa wa hat-trick wa Yanga Hamisi Tambwe akishangilia goli lake pamoja na mchezaji mwenzake Simon Msuva wakati wa mechi yao ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Polisi Morogoro kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jana. Yanga ilishinda 4-1. Tunachukua gazeti la Jambo Leo ambapo habari kuu hapa ni sheria ya mitandao yazidi kuwa moto. Ikulu yasema hauna tatizo. Rais Kikwete atausain. Misa Tanzania wamsihi asiusain kwani utaua uhuru wa habari. Na kusini mwa Afrika kumzika Mbita. Na katika habari picha anaonekana Rais Jakaya Kikwete akiweka saini katika kitabu cha maombi au cha maombolezo alipokwenda kuifariji familia ya marehemu Brigadier General mstaafu Hashim Mbita Chang'ombe Temeke jijini Dar es Salaam jana. Raia wa Burundi waanza kuingia nchini na serikali yatenga mabilioni walimu wapya. Yanga rekodi mpya. Katika ukurasa wa pili tuna habari picha ambapo ni Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi akilakiwa na rais wa chama cha ukuzaji Kiswahili duniani cha UKIDU Profesa Lioba Moshi alipowasili katika chuo kikuu cha Howard nchini Marekani, ikiwa ni DC ya Washington mwishoni mwa wiki kuwa mgeni rasmi katika sherehe za chama hicho. Kulia ni Profesa Vanessa Jackson. Mkuchika kugombea tena ubunge na madereva daladala Kimara wa Goma. Ununuzi wa hisa umeongezeka na 50% ya nyumba ni nyasi. Watanzania watakiwa kufahamu tabia nchi. Katika ukurasa wa tatu, Pinda ahidi kuongeza fedha bajeti ya takwimu na nishani alizotoa rais za wakuna akina Mboma. Wafanyakazi wa kodi wapewa elimu ya kodi na ofisi ya katibu tawala yaonywa. Uchukuzi kutenga bilioni 29.4 kuboresha reli. Katika ukurasa wa 4, sheria ya mitandao yazidi kuwa moto na kusini mwa Afrika kumzika Mbita. Hii ni habari inayotoka katika ukurasa wa kwanza. Mshtakiwa wa EPA atupwa tena gerezani.